Na msikilizaji, nilikuwa nimekuelezea kwamba awali tutakuja kuongelea mambo mawili matatu kuhusiana na siku hii ambapo leo ni siku ngapi? Siku gani leo? Leo ni tarehe 16 mwezi wa 11, majira ni Afrika Mashariki, katika mpango mzima wa Inuka Angaza. Nilikuwa nimekuelezea kwamba tutaweza kuwa na ama tutaweza kupata kuangalia kidogo maandiko matakatifu, neno la siku hii ya leo. Mchana huu jamani, Mungu anasema lipi, nini hasa anachosema na sisi kwa mambo kama yale, msikilizaji, ukiwa na mimi hapa Jackson Mwana FM kama ilivyo desturi. Na leo nataka tuende tuangalie kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo 14. Mathayo Mtakatifu 14, mstari ule wa 22. Mstari wa 22 pale msikilizaji, tunasoma Mathayo Mtakatifu chapter 14 kuanzia mstari wa 22, inasema hivi neno: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kwenda kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda milimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuweko huku peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne wakati wa zamu ya nne usiku, Yesu akawaendea akienda juu ya bahari. Wanafunzi wake walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga mayowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwemo ndani chomboni wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Msikilizaji, neno zuri kabisa hilo mchana huu wa leo linatuonyesha jinsi ambavyo Mungu Yesu vile alivyofanya matendo yake yale kitambo, wakati ule akiwa na wanafunzi wake. Msikilizaji, tunaambiwa Yesu aliambia wanafunzi wake tangulia waende ngambo ya pili, yeye alibaki tu juu akiomba. Lakini tunaambiwa kwamba kitu saa 4 hivi, zamu ya 4, akaamua kuwaendea yeye akiwa juu ya maji ama juu ya bahari. Na kile chombo tuambiwa kilikuwa kimefika katikati ya bahari. Sasa unajua baharini kule huwa kuna mawimbi, kuna baridi, upepo mkali, unapata chombo kinapigwa huku na huku. Sasa akawaendea. Sasa walipomuona ni usiku, imagine usiku, unaona mtu ana juu ya maji na ni usiku, na wanajua kabisa walimwacha bwana wao upande ule mwingine. Alafu wanaona kitu kinakuja, sifu ni mtu si mtu, kitu kinakaa kieleweki, na ni katikati ya bahari na kuna giza, ni saa 4. Hata wewe ungeshtuka. Walipiga roho wakasema, ai, huyu ni shetani sasa. Huu pepo wote ni shetani huyu. Lakini Yesu aliwaambia, no, msiogope, ni mimi, msiogope kabisa. Alafu kuna kitu hapa msikilizaji nataka tuweze kujifunza. Kitu cha kwanza, mbona ule upepo uliwafuata ama ulipeta ama uliwapiga wakati walipokuwa katikati ya bahari? Hilo ni swali tunafaa tujiulize. Kwa nini Mungu sometimes Yesu alikuwa anafanya mambo ili watu wamjue yeye ni nani? Unaona eh? Sometimes alikuwa anaacha, hata wakati wa Lazaro. Tunaambiwa Yesu alikaa baada ya kuelezea ugonjwa wa Lazaro. Aliamua kukaa mpaka siku 4 ndio akaenda huko. Wakati ule sawa shazika. Sometimes Yesu alikuwa anafanya mambo kama yale ili mwanadamu apate kuwa na imani kamili. Hata hili pia naona ni hivyo hivyo tu, kwa sababu Yesu aliamua kuwaende ili wapatane na ule upepo, ndio ile awaendee sasa katika ile hali ya ndio sasa hajidhihirishe ni nani kwao. Maana kitu ambao walipopanda pale, walipopanda katika lile ama kile chombo, upepo ulikoma saa ile ile na bahari ikatulia, wakavuka. So Yesu aliwaambia wanafunzi wake wavuke ng'ambo ya pili, wakati yeye akibaki kule. Lakini tuambie kwamba baadaye akawaendea. Lakini sasa kuna kitu kingine tunafaa tujifundishe hapa msikilizaji. Petero, mmoja katika wale wanafunzi wa Yesu, alipoona jambo gani hili? Yesu tena anajua bahari.
Akasema, jamani, kama ni wewe Yesu, kama ni wewe Bwana, niamuru mimi nije. I think the first human being kutembea juu ya bahari kando na Yesu. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini yeye ni mwanadamu wa kwanza kabisa, hasidhani kama kuna mwingine kutembea juu ya maji. Sasa akapiga hatua ya kwanza, upepo ndio huu. Akaanza kuhisi baridi ama ile upepo ukamshtua, akaanza kuzama, akapiga mayowe. Yesu uzuri alikuwa pale, akamshika akamsimamisha. Unaona eh? Akamsimamisha na wakapanda chomboni. Unaona? So I don't know why Petero aliona aibu ama aliona nini uoga. Kwa nini alifadhaika? Kwa nini aliona upepo umemzidia? Kwa nini alianza kuhisi uoga wakati ana Yesu pale? Mara nyingi msikilizaji, huu ni mfano mzuri kabisa katika maisha yetu sisi binadamu. Unapata kwamba sometimes tunamjua Yesu, tumempokea Yesu, tunaenda makanisani, tunaimba, tumeona ukuu wa Mungu. Unaona eh? Kuna wale ambao Mungu anajua kabisa sasa hivi tunapozungumza na they know very well kwamba Mungu aliwatendea jambo fulani. Wengine walikuwa tasa, wengine walikuwa na ugumba, walikuwa hazai, wengine walikuwa hawana kazi, wengine walikuwa na magonjwa, Mungu aliwaponya. Yaani Mungu alifanya kitu fulani katika maisha yako. Lakini sasa hii after hapo kuna kitu kingine kimejitokeza. Kama vile Petero alipiga hatua ya kwanza, ya pili, lakini akaona upepo akazama. The same na sisi, kuna kitu Mungu alifanya, tulitembea na Yesu tukamwona Mungu mahali fulani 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 fulani, lakini sasa imefika mahali ai, unaona hali zingine zitakuja, unajua ai, kunaendaje? Wengine sasa tunapozungumza wanapiga mayowe wanazama. Tunapozungumza wengine sasa hii wanalia, wanasema jamani, kunaendaje? Mbona nazama mimi? Wengine kama vile Petero wanapiga mayowe, wanapiga mayowe, wanazama. Lakini uzuri kwamba Yesu yuko pale. Unaona? Sasa nikuuliza wewe, uko upande gani? Uko katika wale ambao wanapiga mayowe, wale ambao walipiga hatua mbili tatu wakazama, wengine washazama zaidi. Huyu uzuri ni kwamba yeye alimuita Yesu, Yesu nazama, akamushika mkono. Wewe je, unamuita Yesu hapo unapozama? Kama hujamuita, fanya hivyo haraka, muite Yesu, maana yupo hapa, atakushika mkono, utasimama. Maana imani yako imekuwa haba. Yesu alimuuliza Petero, kwa nini uliona, kwa nini? Kwa nini unazama wewe mwenye imani haba? Yeah. So sometimes imani inapopungua, sometimes unapata kwamba mambo yetu yanaharibika, vitu vinaharibika, tunazama, mambo yetu yanazama, kitu kama kile, msikilizaji. Unaona eh? Mfano mzuri ni ule Petero, yeye ni mwanadamu, alikuwa mwanadamu kama sisi kabisa, hana tofauti na sisi. Yeye kando tofauti kwamba yeye alikuwa mtume wa Yesu ama alikuwa apostol wa Yesu. Lakini sasa sisi tunafaa tuige kutoka kwake. Yeye alipokuwa nazama hakuzama hivi hivi akilia, alipiga mayowe, Yesu akamshika mkono. Hata sisi kama uko mahali unahisi kwamba unazama, hali sio nzuri, piga mayowe, mwite Yesu, atakuitika. Ili neno nafikiri linaweza kuwa la mtu fulani ambaye sasa hivi tunapozungumza anazama, anahisi kuzama, anaona biashara yake inazama, anaona maisha yake, ujana wake unazama, anaona ndoa yake inazama, anaona watoto wake wanazama na miadarati na madawa ya kulevya, anajiona it's like anazama, magonjwa yanamzamisha. Hili neno naomba lishike vizuri, mwite Yesu. Vile Petero alimuita Yesu, mwite Yesu hata sasa hivi na Mungu atafanya jambo. Hili neno linapatikana katika kitabu kile cha Mathayo. Kama uko na Biblia, soma ile neno na uliamini, uamini kwamba ile neno lilikuwa lako mchana huu leo, na Mungu atakubariki sana, na lazima litatenda jambo, maana neno la Mungu linapotoka, msikilizaji, huwa halirudi bure, lazima litagonga mtu. Likikosa anayenisikiliza, linaweza likarudi kwangu ama mimi likawa langu. You never know. God knows everything. Mimi nasema ni asante msikilizaji. Utasoma kwa wakati wako katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu chapter 14 kuanzia mstari wa 22.